Oh, asante sana Bwana Spika. Na ningependa kuambia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, acha kutuchezea.
Ah! Ah!
Sisi, mimi nakuambia ukweli.
Raila.
Raila, wacha kutuchezea.
Ah, nipe irungu bwana. Raila.
Tulitoka tukafanya maandamano.
Sikia huyu jamaa.
Na Raila Amolo Odinga anatuambia eti maandamano yenye tulienda si ya kutoa William Samoei Ruto kwa kiti, tumekataa.
Sema wewe.
Raila, nimekataa.
Eh, sio sisi.
Hey. Raila Amolo Odinga, wakati wa maandamano ndio bibi yangu aliniacha. Nilikuwa nashughulikia maandamano kuliko bibi.
Hauna hata girlfriend bwana, huna hata girlfriend ananga.
Ha? Mimi nataka kukwambia hivi.
Hata girlfriend ananga.
Nataka kukwambia hivi. Omosh, nipe time yangu, nipe time yangu.
Umeoa ndugu yako.
Nataka kuambia Raila Amolo Odinga hivi. Tafadhali, the impact of this maandamano ni Ruto kutoka kwa hiyo kiti.
Oya, mrudi nyuma hapa bwana.
20 good years kama Raila Amolo Odinga unatafuta kiti ya rais na upati. Sasa hii unatuambia ati impact ya maandamano sio William Samoei Ruto kutoka kwa hiyo kiti. Tumekataa. Mimi kama kijana mdogo ningependa kukuambia hivi, Raila Amolo Odinga, hatutaki mchezo this time. Na we mambo ya kusema eti maandamano si ya kutoa William Ruto, maandamano ni ya nini? William Ruto anaenda kukipatia watu fake promises. William Ruto alisema asla, ule wa chini atakuja juu, ule wa juu atakuja chini, bado tuko chini. Wewe Raila Amolo Odinga, put this nation into a equal way. Hatutaki mchezo ya kusema eti maandamano si ya kutoa William Samoei Ruto. Nini ingine? Ah, haijaisha. Nini ingine? Mada ingine yenye Umosha amesema eti tunaona kama Babu Owino anaweza kuwa governor kwa hii Nairobi. Mi ningependa kusema it's okay. Babu Owino is a smart na anaweza kuwa governor Nairobi cause ako na smart mind na pia ni leader. Mimi naweza kusema hivi 2027 natangaza announcing Babu Owino stand as a governor, kwa sababu mimi hata Governor Sakaja alinikasirisha sana. Nilienda huko wakaniambia niandike appointment ya ku
Huku ni ya UDA unaenda kufanya nini?
Bwana, nilienda huko wakaniambia niandike appointment ya kukutana na governor, lakini kwa babu ukienda hakuna appointment utakutana naye. Kwa hiyo tunasema hivi 2027 Babu Owino simama kama governor, na nimeenda.
Asante sana.